La kuondoka hapa kwenda magereza, niende wapi, kokote kule unipe, na ninamwamini Mungu lazima atashusha tu, atanipa. Haleluya. Tunamwamini Mungu anafanya. Mungu anafanya. Eh? Kwenye matangazo nimesikia kuna shukrani ya mtumishi wa Mungu mmoja amesema anamshukuru Mungu anaenda chuo. Nataka nikuambukize mpendwa. Nikuambukize kitu. Hasa sisi watoto wetu wanaenda kufanya mtihani form 4. Hivi ndo naelekea kumaliza. Watoto wetu wanaenda kufanya mtihani form 4. Jifunze kitu. Kabla hajaingia mtoto kwenye mitihani, tunavyoomba hapa, shika sadaka yako mkononi. Nafikiri tarehe 11 wanaanza mitihani form 4. Nataka nikuambukize kitu. Chukua sadaka. Jumapili tunapokuja hapa kutakuwa na maombi ya kuwaombea watoto wetu wanaanza mitihani tarehe 11. Chukua sadaka yako. Haijalishi ni sadaka gani, inenee nyumbani kwako, itamkie kitu nyumbani kwako. Nataka nikwambie humu watoto wetu watafaulu zaidi ya mwaka jana, kwa sababu nimemwona Mungu mimi kupitia sadaka. Mimi mtoto wangu anapoingia kwenye mitihani natoa sadaka. Natoa sadaka. Anapomaliza mitihani namwambia Mungu asante, umemwezesha mwanangu amemaliza mitihani. Nimemwona Mungu. Nimemwona Mungu akiwapaisha viwango vya juu. Amenifanyia surprise Mungu ambazo sikuwahi kuzitegemea, ambazo sikuwahi kutegemea kwa kweli. Lakini ni sadaka. Kuna wakati mwingine napiga simu namwambia mtumishi, yaani sadaka yangu nimechelewa kwenye maombi, naomba sadaka yangu hiyo naituma. Kwenye umama kwenye simu anapiga maombi. Lakini nataka nikwambie yale maombi watumishi wa Mungu wanaoomba yanafanya kazi. Nataka nikwambie, jitahidi Jumapili unapokuja andaa sadaka. Wewe ambaye mtoto wako, mtoto wa ndugu yako anaenda kuingia kwenye chumba cha mitihani, andaa sadaka. Tumlilie Mungu, tumwambie Mungu tunahitaji watoto wetu wakombolewe. Waache watoto wetu kuishi katika maisha ya ukatili. Kama ni msomi basi asome, na kama ni yatima ananyanyaswa basi Mungu akafungue milango. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nimalizie na Waamuzi 6. Nafikiri mstari wa tumalizie Waamuzi 6. Waamuzi 6 mstari wa 15. Aliyepata nisomee mstari mmoja tu. Waamuzi 6:15.
Nao unasema hivi: Akawaambia, "Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu."
Haleluya. Nataka nikwambie mazingira yasikukatishe tamaa. Uko ni mjane humu ndani, mazingira yasikukatishe tamaa. Haleluya. Yaani yule mtumishi wa Mungu, Mungu alitaka kumtumia, lakini aliangalia mazingira ya kwenye familia yao. Akasema mimi ni maskini na ni mtoto mdogo. Nataka nikwambie kama ni mtoto mdogo, mazingira yasikukatishe tamaa. Umaskini usikukatishe tamaa. Haleluya. Hivyo ulivyo, Mungu anataka kukutumia wewe. Haleluya. Yamkini unajiona wewe ni mnyonge, kweli ni mjane, wewe ni mnyonge, lakini unajiona wewe ni yatima, wewe ni mnyonge, au unaishi katika mazingira ambayo ni magumu, unaona kama wewe huwezi. Yamkini unataka kufanya jambo fulani, wanakukatisha tamaa. Mazingira yasikukatishe tamaa. Wewe sio maskini, ni tajiri. Haleluya. Mungu anakusudi na wewe. Hivyo hivyo ulivyo, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Haleluya. Mungu hawezi kukuacha wewe. Ng'ang'ana kwa Bwana, mng'ang'anie huyu Yesu. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Sijui nikwambie nini. Yesu anaweza, lakini kinachotakiwa ni kunyenyekea mbele zake. Haleluya. Ni kujinyenyekeza mbele zake. Haijalishi unapita katika mazingira gani, haijalishi wewe ukoje, haijalishi wanakuonaje, haijalishi mtaani kwako wanakuonaje, Mungu anataka kutumia wewe. Haleluya. Haijalishi hata mchungaji wako yamkini hakujui hata jina lako, yamkini hata mzee wa kanisa hakujui jina lako. Unasema hivi, kweli nitaweza? Unaweza. Mungu akuinue, Mungu akufanikishe. Ninatamani Mungu aliinue au auinue ushirika wa ICS. Natamani Mungu atuinue, atustawishe kiuchumi. Maana akitustawisha kiuchumi hakuna manunguniko, hayatakuwepo. Tutamtolea Mungu kwa moyo wa furaha. Haleluya. Haleluya. Hatutanungunika. Haleluya. Tusiishi kinyonge kinyonge, tusiishi kimaskini maskini. Sisi ni matajiri, sisi ni wa thamani. Haleluya. Ithamini kazi yako Fanya ithamini shughuli yako unayoifanya, ithamini, thamini kilimo unachokifanya. Huko huko Mungu atakutokea, huko huko Mungu atakuonekania. Zaidi ya yote, endelea kuwaombea watoto. Tusiache kuwaombea watoto wetu, watoto wa kiume, watoto wa kike, tusiache kuwaombea, tusiache kuombea ndoa zetu, Mungu aziponye. Tusiache. Unapolala endelea kuomba. Unapoona ndoa yako ina amani, ujue kuna mwingine analia. Unapochekelea, ujue kuna mwingine analia, anatoa machozi kwa ajili ya ndoa yake. Lakini uwe wa kwanza kumfariji, usiwe wa kwanza kumkatisha tamaa. Inatakiwa wewe uwe wa kwanza kumtia moyo ili aweze kuinuka tena. Mungu abariki neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuinua, ninakutukuza peke yako, mfalme wa amani. Asante kimbilio, msaada wa karibu. Asante.